Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Maashara alhadirin, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake akaweza kutuwafikia sisi tulioweza kuhudhuria ibada kama hini, sehemu kama hini. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia tukahudhuria atutakabalie. Na wale ambao kwamba wamekuwa na udhuru, ni ugonjwa, ni sababu yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila mmoja kwa nia yake. Na wale ambao kwamba hawalifahamu au hawalitilii muhimu jambo kama hili, Mwenyezi Mungu awape uzundufu kabla ya muda kumalizika na nafasi kupotea. Ni fursa kubwa kama hini katika tukio kama hili la swala ya Ijumaa, watu kuelezana mahitaji ambayo kwamba twahitajia katika maisha ya ulimwengu. Na ndio ukaona siri kubwa ya kuwa kipindi kama hichi kilivyokuwa ni muhimu kabla ya kubadilishwa. Ilipoanza kufaradhiwa swala ya Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akija msikitini yuwaswalisha, baada ya kuswali ndio yuwahutubu. Hii ndivyo ilivyokuwa waqii. Mwanzo ulikuwa namna hiyo. Mwanzo anakuja anaswalisha, akimaliza kuswalisha yuwasimama juu ya mimbari akahutubu. Watu wakaelewa kwamba swala ya Ijumaa ni hii swala, khutba ni pambo tu, halina umuhimu wowote. Ilipokuwa hali yaendelea namna hiyo, na ikawa zama zile msimu wa soko ni siku ya Ijumaa, kwa sababu utakuta watu wote, haswa kwa kuwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna anayependa kuwa mbali na kumsikiliza yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikija min kulli fajjin amiq, kila sehemu mtu anaacha kazi yake kusudi ili apate kuswali swala ya Ijumaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika moja katika majuma ikafiki biashara imefika, na walikuwa wanakaida wenye biashara wakija kama leo twaona vile malori yakiwa yatangaza vitu, masauti haya na haya, na zamani pia yalikuweko kwa namna moja au nyingineyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam uko juu ya mimbari, watu wakasikia sauti ya biashara imeingia. Kawaida kila mmoja hupendelea kupata zile bidhaa mzuri mzuri. Nikikaa nikimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nitakwenda kupata kama mapapayo ya kugongeka gongeka, kama ndizi za kuiva sana, kama ni tende zilolainika. Kwa hiyo ni afadhali nikimbilie asa swala nishamaliza kuswali, sasa nkukaa tu kusikiliza, kusikiliza tasikiliza siku yoyote. Walikuwa hawaelewi kuwa khutba ndiyo malengo, ndiyo madhumuni ya hii swala ya Ijumaa. Mkapunguziwa raka mbili zikawekwa khutba mbili ili kuwe kuna ujumbe kila wiki wa lazima uwezo utafikishwa kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaondoka wakuondoka, wakabakia takriban masahaba 12 peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akaiteremsha aya, wa idha ra'au tijaratan, hao wanaokusikiliza wakishakuiona biashara kuwa imefika, au lahwan, au pumbao lolote wakati wake limefika, nimfadhu ilaiha, huikimbilia hiyo biashara, hukimbilia hilo pumbao. Watarakuka qaima, Wakakuacha wewe umesimama unahutubu, hakuna mtu msikitini. Wao wakaonelea yale ndiyo mazuri, yale ndiyo umuhimu, na hili kwamba la ni kawaida tu, sio malengo wala sio madhumuni. Lakini wewe Muhammad, hebu waelezee, qul ma inda Allahi khairun min allahwi, haya niwaambiayo mimi, hii khutba ninayowahutubia mimi, ma inda Allahi, ndiyo itoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inawafungamanisha nyinyi na Mola wenu. Khairun min allahwi wa min at-tijara, ni bora zaidi kushinda biashara itakaokuwa, ni bora zaidi kuliko pumbao litakaokuwa. Lakini tujiulize leo, ni wangapi waachao biashara kwa ajili ya khutba ya Ijumaa? Ni wangapi waachao kazi kwa ajili ya khutba ya Ijumaa? Kwa nini kukitaka kukimiwa swala wengi wao wamehudhuria? Kwa nini kukianza khutba ni kidogo twahudhuria? Ni maana bado hatujaelewa malengo, hatujaelewa makusudiwa, hatujaelewa madhumuni, au ni sababu pengine wenye kuhutubu hatufikishi malengo, hatujafika katika level ya kuwavutia watu kuweza kuja kutusikiliza. Sema nkenda maneno hayaeleweki, maneno ndiyo sio, maneno hayakushikamana, sijui watuelezea nini. Kawa kama kisa cha ule bwana alokuwa khatibu akihutubu watu walia, na yeye akawa yualia zaidi. Akiulizwa, mbona ulikuwa ukilia zaidi, aonesha yamekugusa sana, asema la, wale wafahamu wanalia, mimi sifahamu, nikaona afadhali nilie zaidi, kumbe yeye hafahamu chochote. Sasa ukijiona ufahamu chochote, waona ya nini mimi kufunga duka mapema, naenda sijui kuelezwa nini, sijui kuna risala gani, message gani ambayo kwamba khatibu anatupa sisi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna moja katika mawili haya, ima ni kuwa wasikilizaji sisi wenye kwenda kusikiliza hatujui umuhimu wa khutba, kwamba khutba ni kitu muhimu sana. Hili ni la kwanza. Pili, ima ni wazungumzaji wanaohutubu hawafikishi ujumbe ambao kwamba wale walokuja wakaacha shughuli zao, wakafunga kazi zao, wakatoka majumbani mwao, hawajui wanatoka na ujumbe gani. Wakitoka hawajui waseme leo tumeelezewa kitu gani. Kwa hiyo ni masulia kwa sote sisi tunaokwenda kuswali, tuje mapema kwamba ni haki yetu kwenda kuisikiliza ile khutba, ni wajibu wetu kwenda kuisikiliza ile khutba. Kadhalika na huyo anayekuja kutuhutubia ni wajibu wake kujua kwamba hawa watu wameata shughuli kuja kutusikiliza mimi, ni ujumbe gani nitawapa, ni risala gani nitawaambia, ni meseji gani watatoka nayo katika juma, ili wakirudi majumbani waseme leo khatibu ametuelezea kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ajiangalie yeye alikuwa wapi, atakiwa kuwa wapi, yeye yuko wapi, atakiwa asiwe wapi. Leo maudhui yangu mimi nilikuwa nimekusudia kuzungumza an-najah fil haya. Kila mmoja ukimuuliza hizi mbio ambazo kwamba twenda mbio sana, hatuna makini ya kuingia misikitini kwa makini, hatuna makini ya kusikiliza madarasa, hatuna makini ya kusikiliza khutba, hakuna makini ya kusikiliza wadhi, hakuna makini ya kusoma Qur'ani, hakuna makini ya kusoma hadithi, hatuna makini katika kila jambo. Ukiuliza kwambia nataka nipate maisha bora. Lakini nini makusudiwa ya maisha bora? Na ni vipi wewe utaweza kuwawaishi maisha bora? Je, ni kuwa na pesa nyingi? La. Ni wangapi wana pesa, zile pesa zimekuwa ni dhiki kwa wao, hana hata nafasi ya kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana nafasi hata ya kukaa na familia yake, imekuwa ni mtihani kwake yeye mkubwa sana. Ukimuuliza kwani wewe hitajia nini baada ya hapo, akwambia la, nataka mambo yakae sawa. Kukaa sawa ni vipi wewe uliopo wenzako hawajapafikia? Pengine wale aliowakodisha wafanyikazi wake wana maisha mazuri, wana rahatul bal, peace of mind, kuliko yeye ambaye kwamba ni tajiri. Kila muonaye huona huyu labda huniibia mimi, mbona yuwacheka cheka sana, mbona ana furaha, mbona simuoni na dhiki.
Kumbe hajui huyu ana kitu amekipata, wewe kwako umekikosa. Kwa hiyo hii as-saada fil haya, kupata peace of mind, vipi twaweza sisi tukaipata? An-najah, kufaulu ndiyo malengo ya kila mtu. Utaona leo maal asafi shadidi, ni jambo la kusikitika, tumelizoea katika jamii kumwambia mtoto soma, ukisoma ndio utaweza kufaulu katika maisha yako, utapata kazi nzuri. Mtoto yuwasoma siku zote, focusing yake ni kusoma kwa ajili apate kazi, si kusoma kwa ajili awe na elimu. Watoto wetu wasoma ni focusing yao ni kuwa mimi nikisoma ndo naweza kupata kazi. Hasomi kwamba mimi natakiwa kusoma ili niwe na elimu, nitoke kwenye ujinga, niwe nilifanyalo, nilionalo naweza kulipima kwa elimu niloipata. Mwisho wa kwisha, asipopata ile kazi hajui faida ya elimu, kwa sababu yeye alikuwa anajua focusing yake na vision yake nisome nipate kazi, sio nisome nipate elimu. Kwa hiyo yuanza maisha ya dhiki, kwa nini sijapata kazi? Ndipo tayari tena aatikie kwa maskani, aatikie kwa baridi yabisi tayari, presha tayari, maradhi ya wasiwasi tayari. Sababu gani? Sababu lile alilokuwa ni malengo yake hayajayafikia. Lakini kama alikuwa yeye wasoma, malengo yangu mimi ya kusoma ni kuwa na elimu, nimepata kazi, ahlan wa sahlan. Sikupata kazi, lakini ile elimu ambayo kwamba mimi nilikuwa naitaka nimeipata. Huyu yuwaona kuwa hajawa useless, hajawa kwamba amefanya kitu good for nothing. Lakini sasa watoto wengi leo ukiwaona hawana kazi, kwambia nimesumbuka bure, nimeenda mbio, wazee wangu wamepoteza pesa, sina lolote, mpaka leo sijapata kazi. Hujapata elimu? Wewe ulisoma, ulikuwa ukisomea elimu, hukupata elimu? Nimepata lakini sijapata kazi. Hapo sasa yeye ndo anajikoroga kisaikolojia kwa kusema kwamba mimi nililolisomea sikulipata, na kumbe amepata zaidi alilolisomea. Pia matatizo mengine ni kuwa elimu yetu sisi watoto hawa twaanza muda fulani, ni nadira kumpata mzazi mtoto kama hajafika standard 8, mtoto kama hajafika form 4, kuwa strictly kukaa na yeye, kutaka kumhimiza. Utaona watu wote sasa hivi wakaa na watoto wao kuambia sasa wewe ni candidate, matezo matezo wacha. Ilikuwa msingi ya uanze kuanzia nyuma. Kuanzia nyuma yule mtoto ajue yeye wahimizwa elimu, wahimizwa elimu, wahimizwa elimu, wahimizwa elimu, wahimizwa elimu, mpaka yeye akifika wakati wa standard 8 au form 4, si jambo pia ile message si mpya ya kuambiwa sasa jitahidi, sasa machezo weka kando, sasa punguza sijui hivi na hivi, sasa mambo ya simu, mambo ya kuangalia games kwenye TV, mambo sijui ya nini ya nini yaeke kando. Yeye anajua kusoma ni mwaka mmoja, ni ukiwa chumba cha 8, ni ukiwa form 4. Lakini wenzetu la, wenzetu wenda na system kwamba ukianza wewe elimu yataka kujitahidi. Kwa hiyo ni lazima watoto tuwaoneshe kwamba muhimu ni kuwa na elimu. Kupata kazi haya ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu cha kwanza, huwezi wewe kupata peace of mind ikiwa huna elimu. Pili, elimu ni elimu gani itaweza kutupa sisi peace of mind? Ni elimu ya kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na nikisema kumjua Mola wako, siseme sisi sote twajua kwamba Mwenyezi Mungu ni Allah, lakini kujua kwamba ma shaa Allahu faal, qaddara Allah ma shaa faal, kwamba kujua Mola wangu ndio anayepanga mimi sura nitakavyokwenda mbio, mimi sura nitakavyopangilia, mimi namna nitakavyo program, mwisho hakutoweza kuwa ila lile alolipanga yeye. Kwa hiyo mimi lazima nikubaliane na mipangilio aliyoipanga yeye, jumla ya kuwa mimi najitahidi.
Na ijtihadi yangu sio itaka kunifikisha pale nitakapo mimi, itaweza kunifikisha pale aliponiandikia yeye Jalla Jalalu. Lakini leo utaona watoto wengi sana au watu wengi sana, ukimuuliza matatizo kwamba tena ninasumbuka sana bwana, hakuna faida. Wajua watu wapendelea ni kheri. Hana hata sehemu moja katika mazungumzo yake aelezee kusema lakini qadar haijaandikiwa mimi kufaulu katika jambo kama hili, lakini mashiatullah haijapita kuwa mimi ni faulu katika jambo kama hili. Yeye atalalamikia viongozi, atalalamikia mazingira, atalalamikia wazee, atalalamikia husda, atalalamikia wachawi, atalalamikia mambo mengi, lakini kujua kwamba kuna na qudratullah, mashiatullah, hili limepungua kwetu sisi. Kwa nini? Sababu hatuna elimu katika upande kama hunu, kwamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpangiaji wa kila mambo, ndiye mwenye kumpa mtu kwa kila namna. Nishawahi mimi kutoa kisa hichi mara nyingi, lakini ningependa pia tukielezee tena kujua kwamba si wewe ufanyao, ni yeye anayefanya. Wakati wa Nabii Allah Daud alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wasalam, kulikuwa kuna mwanamke kazi yake yeye wafuma. Kufuma ni kushona kwa mkono, kushona ni kutumia cherehani. Yuwafuma sweta hizi, tengeza sweta kwa mkono. Na yule mwanamke miskini alikuwa na mayatima, yuwashona akiuza, akipata riziki, akiwalisha wale mayatima. Kwa bahati siku hiyo amekaa nje na ile sweta anayoishona ni nyekundu. Kengewa akapita, alipopita akaona mpande la nyama lile, akaja mwafu akainyakua. Alipoinyakua akainua mikono, ya Rab, wewe hukunipa ndia yoyote ya kuweza kuwalisha hawa, mimi nimejitafutia ndia mimi mwenyewe. Basi umekosa huyu kengewa pa kumtuma, umemtumaje kunitukulia hichi? Hata kuwa riziki yake haiwezekani. Hii si uadilifu tena. Akaja mpaka kwa Nabii Allah Daud, ya Nabii Allah Daud, Mwenyezi Mungu ni Mola wako, huyu Mola wako ni adil ni dhalim? Subhanallah, swala zito. Huyu Mola wako ni mwadilifu au dhulumu watu? Nabii Allah Daud akamwambia hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, na katika kila alifanyalo kuna hikma fulani. Mimi na wewe yaweza kustamana katika ile hikma, lakini ana uadilifu katika ile jambo analolifanya. Akamwambia la, kuna mambo mengine ayafanyayo ni dhulma tupu. Haya ilikuwaje? Akamuelezea, mimi nina mayatima na nina ifa, siwezi kumwomba mtu. Kuna watu miskini hawawezi kumwelezea mtu shida. Nimekaa na shona nguo yangu nyekundu, akaja kengewa akaichukua. Yaani Mwenyezi Mungu hakuona pa kumpa riziki mahala ambako kwamba patamfaa, ila kuja kunipokonya mimi hii nguo. Sasa mimi narudi nyuma, ilikuwa karibu kuimaliza niuze ndo niwanunulie watoto wangu chakula. So uone sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utanambia hivi amenifanyia uadilifu? Hajamjibu Nabii Allah Daudi, kukatokea watu wawili. Hawa watu wawili ilikuwa ni matajiri katika huu mji, lakini juu ya utajiri wao kheri yao haijulikani na wengine. Kuna watu utafikiri zile kafani zao zitatiwa mifuko wende nazo, na kila mmoja ajua kwamba hajawahi kuona ile kafani. Ile kafani sanda ile anaokafiniwa maiti, hakuna alowahi kuona imetiwa mifuko, maana huna kitu utakachokitukua. Kwa nini usikitangulize ukaenda ukakikuta? Lakini la, kuna watu hawajui hilo. Watafika wakati waseme aya siku zote tusomewa siku ya Ijumaa, laula akhartani ila ajalin qaribin, mbona na mimi usiniongezee tena muda? Wataka kufanya jambo gani hujalifanya? Fa asaddaqa, na mimi niweze kusaidia, nitoe sadaka, nitoe mali yatangulie nije niyakute. La, hawajui hilo. Hawa matajiri walikuwa hawajulikani katika mambo ya kheri. Hawa walikuwa wafanya biashara, wameondoka na jahazi, boti la mbao lile baharini, lile boti likapasuka sehemu fulani. Wakaona sasa mali yetu sisi yataangamia, hakuna budi, la mahala, tuko katikati ya bahari. Wakainua mikono wakasema, ya Rabbi, ukitutolea ndia yoyote ya kuweza hii boti yetu ifike bandarini salama, Tumeweka nadhiri tutatoa sadaka kumpelekea Nabii Allah Daudi kitu kadhaa. Yule kengewa baada ya kuwa ameichukua ile sweta akaona kwamba hii ni sweta si nyama, akairusha ikaanguka kwenye ile jahazi. Kuanguka wale jamaa wakachukua ile sweta wakaiingiza pale kwenye nini, ile sehemu ilikuwa imepasuka, ikazuilia maji. Sema alhamdulillah. Sasa hawa wakamjia Nabii Allah Daudi akamwambia, bwana, kuna haya mali tunataka tutoe sadaka. Nabii Allah Daudi akashangaa, hawa siku zote niko nao mimi hapa mjini, sijawahi kuona kunyosha mkono wao. Leo ilikuwaje kuwaje mpaka wakaja kutoa tena, wankuja kwa pamoja? Ikabidi awaulize, hebu nipe siri yenu. Akamwambia sisi tulikuwa baharini. Akaeleza kile kisa. Akatokea kengewa amebeba sweta nyekundu. Baada sisi kuweka hiyo nadhiri, kengewa akatuangushia hii sweta ndio ikatufaa. Nabii Allah Daudi akamzungukia yule mwanamke akamwambia, hashika, umeona Mwenyezi Mungu hukufanyia biashara wewe ardhini na baharini, kisha wewe wamwambia Mwenyezi Mungu nani si muadilifu, ni mwenye kudhulumu? Yataka ujue kwamba Mwenyezi Mungu nani ni muadilifu. Kwa hiyo lazima watoto wajazwe imani kwamba juu ya yote kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapanga, na mimi na wewe hatuwezi kuyajua hikma yake. Tusiinue mikono tukasema basi tuatee Mwenyezi Mungu la, yeye kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule sahaba, aqilha wa tawakkal, funge ngamia kisha utawakkal, fungua duka kisha tawakkal, tafuta kazi kisha umwatie Mwenyezi Mungu akutilie taufiki. Lakini usione kwamba ile mbio zako, kule kujisumbua kwako ndiyo sababu ya msingi ya wewe kufaulu, kuliko kuona ile taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa sababu ya asili ya wewe kufaulu. Kwa hiyo wakati tunapotafuta namna gani tuweza kupata peace of mind, maisha bora, kitu cha kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu na utendakazi wake kwetu sisi, na utendakazi wake katika mambo, na utendakazi wake katika mipangilio ya kijamii. Tukishakulielewa hili, tutakuwa saa zote sisi litokealo lolote twasema kwamba hili qaddara Allah ma shaa faal. Kadhalika tujaze moyo wetu, nyoyo zetu tuzijaze ala mahabbati llahi wa rasuli, kumpenda Mwenyezi Mungu kwanza, iwe hakuna kitu tunachokipenda kama kipendwacho na Mwenyezi Mungu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema alhubbu fillah walbughdhu fillah min awthaqi ura aliman. Ikiwa kuna kamba ya imani ambayo kwamba twaweza kuielezea, kamba fulani hii ndio kamba mzuri, basi katika kamba mzuri ya imani yenye nguvu zaidi ambayo haikatiki ni wewe mwanzo mapenzi yako, kila unachokipenda ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine nikusaidie kitu kimoja. Ni nini? Ni vipi kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ni kuwa kile ukipendacho, ni kuwa yule umpendaye, je, apendwa na Mwenyezi Mungu? Ana sifa Mwenyezi Mungu aipenda? Sio kana mimi nampenda mchezaji fulani wa mpira lillahi ta'ala. Je, kwa lile ambalo kwamba wewe wampenda, Mwenyezi Mungu alipenda? Maana kuna wengine namna hiyo kwamba mimi nampenda actor lillahi ta'ala, ule uekta wake wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni shati ule umpendaye awe ana sifa Mwenyezi Mungu aipenda, ndio alhubu fillah. Na ndio kwenye hadithi nyingine akatuonesha kwamba mambo manne yakamilisha imani. Haya mambo manne ndio imani yawa perfect. Akatwambia man ahabba lillah, anaipenda awe apenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi nampenda huyu, sina malengo mengine, lengo la kumpenda na madhumuni lillah. Hata akiwa haniinuli mkono, hata hanipi, kwa sababu mimi kuna sifa naipenda, aipenda Mwenyezi Mungu sifa kama hiyo. Ahabba lillah wa abghadha lillah. Na anapochukia hachukii kwamba huyu hajawahi hata kunialika. Kuna watu utasikia ukimuuliza, mimi yule sisikizani naye, hajawahi kuniambia jambo lake hata moja. Yaani kulalamika kwake ni kutoalikwa, hajaalikwa chakula, hajaalikwa lunch, hajaalikwa sijui breakfast, hajaalikwa dinner. La, mimi sipendi mambo yake kwa sababu yale mambo hayapendwi na Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna nukta muhimu. Tukia Mambo usimtukie mwenye mambo, chukia yale matendo yake, lakini usimchukie yeye kabisa. Usichukie dhati ya mtu. Mimi yule hata kumwangalia sitaki. Mimi yule mambo yake hata kuyaangalia siyataki. Lakini yeye usimchukie, ili upate nafasi ya kuweza kumnasihi, ili upate nafasi ya kuweza kumwombea Mungu. Sababu ila haiko kwake, ila si yeye kama yeye, ila ni yale mambo, yale matendo anayoyafanya ndio yamefanya yeye awe mbaya. Lakini lao akibadilisha tayari yeye ashakuwa mwingine. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa kaida hii, akatwambia ahbib habibak hauna ma, ukipenda usimalize. Kwa nini? Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, ukipenda ukimaliza aweza kufanya baya ukawaogopa kumnasihi. Leo ni wangapi, tuseme ni kweli, wake zetu wafanya makosa, twaogopa kuambia kwamba twawapenda ile kupita kiasi, hata kumnasihi. Mke aweza kutoka wazi, ametia lipstick, uso wazi, amejitia wanja, amejitia sijui eyeliner, sijui eyeshadow, sijui hai nini hai nini hai nini zote, mutaatira mutazayina, amejifukiza, yuanukia, vazi alovaa la nje lote la rangi rangi. Waogopa kumwambia nini? Kwamba wewe kuna jambo uliwahi kulisema I love you so much. Sasa hii ni so much ya kushinda wewe hata kumnasihi. Wampenda mtoto wako kupita kiasi, hata akifanya mabaya waogopa nini? Wampenda so much. Sasa hizi so much Mtume alituambia la ahbib habibak hauna ma, ukipenda penda kiasi fulani. Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, huenda siku moja akawa mwenye kufanya baya, huna nafasi ya kuweza kumnasihi, huna nafasi ya kuweza kumuonesha kwamba umekasirika, huna nafasi ya kumuonesha kwamba umechukiwa na hili jambo. Wabghadh baghidhaka hauna ma, na unayemchukia usimalize. Asa an yakuna habibaka yawman ma, henda yule unayemchukia ukasema mimi simtaki kabisa, ndiye atakayekusaidia wewe. Umeanguka njiani akakuinua, ukawa huna uso wa kumwangalia. Pengine yeye ndo akakufanyia mchango, pengine yeye ndo akakutolea habari, pengine yeye ndo akapiga kelele, pengine yeye ndo akafanya akafanya akafanya. Sasa wewe umechukia mpaka umemaliza, mpaka akikuona umeanguka akasema afadhali na mimi nimkanyage nimalize. La, haitakiwi. Lazima katika kila halataini tuwe na msimamo wa katikati. Sasa jambo la kwanza katika la kukamilisha imani, ahabba lillah wa abghadha lillah. Ukichukia, chukia kwamba mimi nachukia, ana matendo, ana mambo, ana vitendo, ana muamala Mwenyezi Mungu haupendi. Sio haniungi mimi, sio si chama changu, sio si jamaa yangu, sio si kabila yangu, sio si wa mji wangu, la. Hata kama ni jamaa yako, kiwa hayafanyayo hamridhii Mwenyezi Mungu, lazima uchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hata kama si jamaa yako, kiwa yuyafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapenda, lazima umpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabba lillah, abghadha lillah. Jingine akatwambia wa a'ta lillah. Umpae hakikisha wampa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumpa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Wampa, wajua huyu nikimpa kwanza astahiki kupewa kwa mtazamo alouelezea Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, natarajia atakwenda kulifanyia mazuri zaidi ambayo kwamba yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe wampa mtu ajua akitoka hapa stage ya kwanza mongoka. Nasallallahu salama wa afya. Mwenyezi Mungu atuongoe na hiyo miongo iliyotoka hii. Balaa imeleta mijini, imeharibu miji, imeharibu uchumi, imeharibu mila, imeharibu dasturi, imeharibu mahaba, kwa watu hawana nafasi ya kukaa na familia yao. Sasa wewe angalia, huyo mimi ninayempa, nitampa angalau atafanya jambo Mwenyezi Mungu alipenda. A'ta lillah, akitoa yuampa lillah, sio mpa kwamba mimi ajijengea nafasi. Wengi leo watoa kujijengea nafasi kwa ule anayempa. La, yataka umpe mtu kama alivyosema Mtume swalla sallam, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Ukitoa hata usijue, sio umempa mtu kisha umwambie bwana nilimpa jamaa maana akuletea unaipata, msamehe kwa kidogo. Wewe umetoa kwa ajili ujulikano, umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pita mahala M-Pesa, sema bwana nataka unitumie huyu pesa hizi, basi hata sijui ametumiwa na nani.
Na ndio ukaona sadaka ya siri ilikuwa na thawabu zaidi, sababu haina ria. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sadaqatu sir tutfi'u ghadaba rabb. Kama Mungu amekukasirikia ukitoa, hata Mungu apenda kuona wewe umetoa, hukumhonga yeye, lakini umemsaidia mwenzake, umemsaidia mwanadamu mwenzake, hufita zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni jambo limekosekana siku hizi. Atoao wapenda kujulikana. Mtu, kuna watu ukiwaendea wewe na yeye atakwambia hawezi, lakini ukimjia kwenye public, basi na mimi changu hichi. Yeye uliwahi kumwendea hakuweza kutoa, lakini aona aibu mbele za watu na yeye asitoe, na mimi mchango wangu huno, na mimi namshindikiza fulani huno. La, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Ataka utoe usijulikane. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib alikitoa sadaka usiku, kifika kwenye nyumba senti uipitisha kwa chini ya mlango tu, wewe utaona senti umetiliwa tu mlangoni, humjui nani, wakitafuta thawabu. Wa manaa lillah, unayemkataza umkataze kwa kipimo cha kumtunga Mwenyezi Mungu. Huyu kwa mtazamo hunu hafai kupewa hili, kwa mtazamo hunu halifai kusaidiwa. Leo ni mangapi twayasaidia na kwa Mwenyezi Mungu hayafai? Lakini kutaka kupata wengine sasa kwambia bwana, tutafanya nini bwana, kuna siku utatokewa na shida, lazima tusaidie, lazima tupromote angalau na sisi tukitokewa. La, wewe saidia ya Mungu na Mungu atakusaidia. Wewe wahitaji msaada wa nani zaidi ya msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na leo tuangalie tukisumbuka kwa sababu sisi tumelekeza misaada yetu kwa viongozi fulani, kwa kina nani, kwa kina nani, na tumeata kuwa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye awezaye kusaidia na hakuna mfano wake katika kusaidia. Tulipoata kuwa na yakini kwamba mimi nikisaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atanisaidia, kumeharibika mambo. Nimalizie kutoa kisa kimoja kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda watu wafanyao mambo kwa ajili yake yeye. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, kuna kijana mmoja alikwenda kwa Nabii Allah Musa akamwambia, ya Nabii Allah, mimi najua wewe una tabia sana kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na wazungumza naye Mwenyezi Mungu live, hakuna tarjumani baina yako wewe na yeye. Mimi ninaombi, natumwa hauawi, wewe lipeleke tu hili ombi. Sinaambia wewe ukifika peleka hili ombi. Haya, ombi gani? Nataka ukaenda kwa Mwenyezi Mungu muombe fulani akwambia, ikiwa umemwandikia kuishi miaka 70, ule utajiri wote uliompangia anipe miaka ya kwanza, asingoje mpaka mmeanza kuzeeka ndo mali ya huingia, nitafanya nini? Nikitaka kuongeza wa pili siwezi, kwenda Maka nshati nisaidiwe. Anataka nifanye mambo na mimi nikiwa bado mtoto mdogo, basi wewe nipekee ombi langu hili. Nabii Allah Musa akamwambia sawa. Nabii Allah Musa akaona, yani mimi nitoke hapa pa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nende nikaeleze maelezo haya. Alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza, Mwenyezi Mungu akamuuliza, kuna salamu umepewa wewe uniletee? Akamwambia ndio ya Rab. Mbona hukunipa? Ya Rabbi, nimeona mambo. La, umepewa wewe salamu, ni haki yako kufanya nini? Uzifikishe. Akamuelezea, ya Rabbi, nimepewa salamu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mwenyezi Mungu akamwambia yule kijana, sisi tumemwandikia miaka 70, hiyo hiyo aliyoitaja. Kwa hiyo mimi nitampa utajiri miaka 35 ya mwanzo. Miaka 35 hakuna tena utajiri, maisha ya tabu. Haya, amekubali. Haya, Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Musa akamwambia sawa, Mwenyezi Mungu amekukubalia. Mungu akamfungulia yule kijana. Alipomfungulia yule kijana, kitu cha kwanza alokifanya ikawa yuwazunguka kuwatafuta vijana wenzake wasokuwa na kazi, akiwafanya nini? Akiwasaidia. Leo mtu akipata mwanzo ataka mwanzo sema ngoja mwanzo nitengeze future yangu bwana. Yeye mwanzo wenzake. Sema haya matatizo nilionayo ni ujobless umeenea. We waweza kazi gani? Waweza kuuza fruti, shika mkokoteni na hizi pesa kajaze Kongowea, sambaza. Waweza kuuza mitumba, nenda fanya. Waweza kufanya kadhaa. Akawafungulia vijana kazi tofauti tofauti. Ikawa mjini hakuna tena vijana wa kukaa. Kawa kazi yake ni hiyo, kufanya mambo ya kheri tu. Mpaka umefika mwaka wa 34, Nabii Allah Musa sema, huyu kijana hana chochote aloweka nchake yeye kwamba baada ya miaka 35 kitaweza angalau ngaa jenge jumba na yeye apate renti. Sema sasa Nimemaliza. Yeye hata amesahau, yeye wasaidia tu. Kafika mwaka 35, sema basi mwaka hunu sasa hivi atafunga misaada ili afanye nini? Ajiweke yeye. Bado yeye wasaidia. Nabii Allah Musa akasema huyu kijana miskini hana akili. Kumbe yule kijana ndo mwenye akili. Mwaka 36 ona utajiri waendeze. Nabii Allah Musa sasa akakaa, Mwenyezi Mungu hasahau na ametoa ahadi miaka 35, mbona huyu wa 36 na bado huyu kijana wa 37 wa 38. Sasa Nabii Allah Musa ikawa atamani kuonana na Mwenyezi Mungu, si kwa mambo mengine, kutaka kulijua kuna siri gani huyu mtoto, na Mwenyezi Mungu kawa hamuiti sasa, au na hamu saa zote apate habari, njoo. Nabii Allah Musa kila kikao washangaa, huyu mtoto miaka 35 imeisha na bado yuendelea na utajiri tu. Siku hiyo akaletewa salamu, haya njoo. Nabii Allah Musa ana hamu, kenda haraka haraka. Mwenyezi Mungu akamwambia, najua huna hamu ya kuja kwangu mimi kama ulivyokuwa, una hamu ya kutaka kujua habari ya yule mtoto. Akamwambia, wallah, ndio ni kweli ya Rabbi, nina hamu sana. Akamwambia, kweli ya Musa, mimi nilikwambia huyu mtoto mpaka miaka 35, lakini wewe huoni aibu? Mtu mimi nimempa nzake yeye, yeye huniangalia waja wangu. Leo ni sawa mimi kumkatia yeye huyo? Mimi huwapa wasotoa, mimi huwafungulia mali mabakhili wasiowasaidia hata familia yao. Leo nimfungie mtu ambao huwasaidia jamii, itakuwa kweli nimefanya uadilifu? Hata kama nilikuwa nimeandika, niloandika ni mimi, lakini nimeifuta, na nitamfungulia huyu kijana mpaka kufa kwake, lakini usimwambie. Yule kijana akaishi nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona huyu hamu yake ni wenzake, akawaishi kwa raha, hana hamu mimi mimi wakisha kufurahika watu wengine, mimi ndio furaha yangu hini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Wallahu ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim waja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahi alladhi samma dhatahu bihi walhamdulillahi bima hamida nafsahu fi kitabihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa kullu shay'in kainun bihi wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul khalqi ilayhi biqurbihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi min ba'di. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ni kweli maashara alhadhirin, wakati umeenda, niwape wasia wa mwisho. Tupendaneni jamanini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutusikitikia tukiwa sisi tutakuwa ni mbalimbali, na Mwenyezi Mungu ataweza sana kutusikitikia akituona sisi wenyewe twasikitikiana. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Tusikitikiane, tunasihiane, tulekezane, tuambizane kwa njia mzuri. Kwa njia mzuri. Hatukukataza watu kuambiana, lakini iwe kwa njia mzuri. Umemwona mwenzako yafanya makosa, mlekeze, mwambie bwana, jambo fulani halifai, sherehe fulani. Kama sasa kuna sherehe hizi zaja za mwaka mpya, Waislamu watu kwa ukipawa mbele kuliko wengine. Kuna kupongezana watu happy new year. Na hapa nataka nielezee nukta moja. Je, kumwambia mwenzako happy new year yafaa au haifai? Ikiwa ni wamwambia kwa kumtakia inshallah mwaka uwe ni mwaka mwema wa ibada wa taa, hakuna tatizo. Lakini ikiwa happy new year kwa hayo ya kwenda Pirates, sijui ya kwenda Leta House, sijui ya kusherekea kurusha mizinga, haifai. Haifai kupromote shari. Lakini ikiwa happy new year kwamba kwa matarajiwa na kutarajia uwe na mwaka, ikiwa ni mwaka hata hautambulikani, lakini tuseme ikiwa ni mwaka, wakulima wana mwaka, wavuvi wana mwaka, Sijui watu gani wana mwaka, na ikiwa na wengine nao wana mwaka sawa, lakini iwe ni kutamaniana mwaka wa kheri, mwaka wa taa, mwaka wa istiqama, mwaka wa kufaulu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hili hakuna atakao kupinga, lakini ikiwa mwaka kwa haya mtakao kuyafanya, haya hayafai. Mwaka kwa haya matendo mabaya muyafanyayo, kwa hizi sherehe mbaya muziekazo, kwa hunu mtangamano mbaya mnaotangamana, la, ili hakuna mwenye akili ambaye kwamba ana uchache wa imani aweza kulikubali. Kwa hiyo jamanini Waislamu, tuangalieni ni mambo gani Uislamu umetuamrisha, tusiangalie ni mambo gani watu hufanya na sisi. La takun immaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema usiwe kidila. Sijui tukifahamu kidila, ile maji ya mvua yakija huwa kuna zile taka za juu juu, zile zaitwa kidila. La takun immaa in ahsana an-nasu ahsanta, maji yakienda hivi na wewe enda, maji yakirudi hivi, la la la, haitakiwi. Muislamu hatakiwi hivyo. Muislamu hatakiwi angalia Uislamu wasemaje katika hili, siangalie sasa new year leo basi tu hii holiday. Holiday, hakuna holiday nzuri kama kuketi na familia yako. Hakuna holiday nzuri kama kukaa na watoto wako. Kuna watu hizi holiday zote zilotolewa hajajaliwa kukaa na familia yake, yeye ukakaa na marafiki zake. Makosa, makosa. Na familia yako ipe first priority, kaa na wao, wapende, waoneshe kuwa wewe wawapenda wao. Wallahi utakuja kujuta kisha useme watoto wa siku hizi hawana imani. Hakuna hata siku moja ukaona kuja kukaa na mimi. Wewe ulikaa na wao. Lakini wale watoto wakikumbuka baba ilikuwa Jumapili hatoki, ukaa na sisi, au akitoka yotoka na sisi, na sasa na yeye atakuja kuchukua baba tuenze tu round. Lakini wewe hukujaliwa. Wewe mtoto wako akiwa mgonjwa watuma dereva, na wewe ukiwa mgonjwa utakutumia dereva. Alukma bilukma, tonge kwa tonge. Kwa hiyo ukiheshimu familia yako, nayo itakuja kuheshimu. Usipoheshimu kadharau ukaheshimu wengine, usilalamike wakati itakapokufika wakati na wewe ukidharauliwa. Na katika mambo ambayo kwamba ni bora ni kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye alimswalia na akataka sisi kumswalia, akatwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika al-Mustafa sayyidina Muhammad nur al-anwar wa sirr al-asrar وعلى الخليفة من بعد المختار وصاحبه وأنيسه في الغار مؤازر رسول الله صلى الله عليه وسلم في حالة السعة والضيق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب خليف المحراب سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى من استحيت منه ملائكة الرحمن محلها بتلاوة القرآن صاحب الحياة من الرحمن في السر والإعلان أمير المؤمنين ذي النورين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أخي النبي المصطفى وابن عمه ووليه وباب مدينة علمه سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أعل كلمة المؤمنين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم اجمع شمل المسلمين، اللهم ألف ذات بين المسلمين، اللهم ارفع البلاء عن جميع المؤمنين، اللهم اكشف الشدائد عن أهل لا إله إلا الله أجمعين، واجمع قلوبهم على مقتضى لا إله إلا الله، وحقق لا إله إلا الله وحقائق لا إله إلا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله أمر بثلاث ونهى عن ثلاث، فقوموا لما أمركم الله به وانتهوا عما نهاكم الله عنه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأجل وأشرف وأكبر.